Mkuu wa Mkoa wa Kagera John Mongella ameunda timu ya watu watano kuchunguza tuhuma za ubadhirifu wa fedha za ujenzi wa barabara kiasi cha zaidi ya shilingi milioni 394 katika halmashauri ya wilaya ya Bukoba. Timu hiyo inafuatia malalamiko ya ubadhirifu katika fedha za mfuko wa barabara zilizopangwa kujenga jumla ya barabara tano zenye urefu wa kilomita 87 wilayani humo. Tuungane na mwandishi wetu Charles Mubea kwa taarifa zaidi kutoka mkoani Kagera.
Kikao cha bodi ya barabara cha mkoa wa Kagera kinachofanyika katika ukumbi wa ofisi ya mkuu wa mkoa huo, ambapo kila halmashauri inaainisha utekelezaji na mipango yake katika suala zima la ujenzi wa barabara. Moja ya suala kubwa katika kikao hicho ni fedha zilizokuwa zimepangwa kwa ajili ya ujenzi wa barabara kiasi cha shilingi milioni 394 katika halmashauri ya wilaya ya Bukoba, ambazo zinadaiwa kubadilishiwa matumizi mengine ya halmashauri hiyo bila kufuata taratibu, huku barabara hizo zikiendelea kuwa katika hali mbaya.
Hakuna hapa kauli ambayo itafika mahali itajustify wewe kwamba sasa uliposema tujenge maabara, mimi nilienda nikatoa milioni 200 nikaweka mfukoni nikaanza kuwa na gawa. Haiwezekani. Uhakika uko wapi sasa kama zilienda kwenye maabara? Tumetoka pale tumeenda kwenye mfuko wa jimbo, hapo hapo milioni 18 imechukuliwa imeenda kuwa cashed, imepelekwa kwa mhasibu, fuko limewekwa hapo kwenye miguu ya mhasibu.
Kaimu mhandisi wa ujenzi wa halmashauri ya Bukoba Shaban Dayanse anakiri fedha hizo kubadilishiwa matumizi bila kufuata utaratibu, ambapo kiasi cha shilingi milioni 200 zilizotengwa kwa ajili ya ujenzi wa daraja la Kyamabale zilitumika katika uchaguzi wa serikali za mitaa, huku kiasi cha shilingi milioni 176 zikitumika katika ujenzi wa maabara na milioni 18 za mfuko wa jimbo zikiwa hazijulikani zilipo.
Hizo milioni 200 wala hakuna kikao chochote kilichohusishwa isipokuwa tu zilikuwa matumizi yanaendelea. Hakuna kikao chochote kilichohusishwa isipokuwa hizo milioni 176, kuna baadhi ya vikao vilihusishwa. Kwa hiyo pamoja kwamba taratibu zote hazikufuatwa.
Baadhi ya fedha zilienda kwenye uchaguzi, zingine zikaenda maabara, zingine zikafanya shughuli za utawala. Kwa hiyo matokeo yake sasa mkandarasi aliyemaliza kazi mpaka leo tumeshindwa kumlipa.
Kufuatia sintofahamu hiyo, mkuu wa mkoa wa Kagera John Mongella ameunda timu ya watu watano inayoongozwa na katibu tawala msaidizi miundombinu Injinia Wambura Sabora na kusaidiwa na meneja wa TANROADS mkoa wa Kagera Injinia Jackson Rwelengera, ambayo inatakiwa kuwasilisha kazi yake siku ya Jumanne ya wiki ijayo.
Jumanne saa 6 tunakaa hapa na kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa na sekretariat ya mkoa na CMT ya Bukoba vijijini yote hapa kutueleza bajeti ilivyopangwa, designs zote zilivyopangwa, pesa iliyopokelewa na kila hatua, kila pesa ilivyotoka na ilivyoliwa mpaka ikaisha. Yoyote atakayetajwa kahusika, tutaomba mamlaka zitusaidie.
Charles Mubea, TBC, Bukoba.